Zoezi ya leo kuelekea siku yetu ya kesho. Pili, nipende kuwakaribisha viongozi waliokuwa katika meza kuu hapa. Tunaye makamu wa rais wa Yanga, kaka yetu ndugu yetu Arafat Haji. Tunao pia uongozi wa Wasafi Jogging, tunao viongozi wa makundi mbalimbali ya jogging, lakini pia tuna mkurugenzi wa sera na mipango kutoka kilimo. Kama mnavyoona mabango haya ya mama Mheshimiwa Rais na ujumbe maalum ambao unatoka Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo leo tumesheheni kwelikweli, na ukiangalia idadi ya watu waliohudhuria unaona kabisa hili ni jogging. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana. Tulianza pamoja siku za mwanzo kabisa, kuna ambao hawakuwa wakasema hii nguvu ya soda tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanaona nyumi inaongezeka, afya za watu zinaimarika, na hiyo ndio maana ya klabu ya Yanga. Niliwaambia kwamba hii sio klabu ya football club, hii ni sports club, na tulichokifanya leo hapo kiko ndani kabisa ya wanasema ile katiba yetu, hatujatoka nje. Hata kama tukiamua kuanzisha boxing pale bado na sports club. Hata tukiamua tukusanye watoto wacheze makida makida, bado ni nini? Michezo. Siku si nyingi huko mbele tutakuja na kitu kingine kizuri kipya tu, kizuri kabisa. Yaani mpaka ifike wakati hapa Jangwani mtu akifika hapa anatembea kwa adabu. Akifika maeneo haya karibu hapa anasema nimepita kwa wana michezo. Ukimpora mtu unakimbizwa hapa mpaka Chalinze, watu wana wewe mdogo mdogo. Ukijifanya unajua unarukiwa, unapigwa za Bruce Lee na nini. Ukijifanya wewe mbabe unachezea chemba. Itafika wakati huo. Kwa hiyo hii jogging tulioanzisha, niliwaambia watu haipoi, haiishi. Na hapa ndio kwenye cheche moto utatapakaa nchi nzima.
Tangazo hili na mkajitokeza. Hii ndio hamasa inatakiwa. Hata kama kuna sehemu tulipita Waarabu walikuwepo, basi tayari washatetemeka, washakufa tatu bila kabla game uwanjani. Maana najua hii sasa du hatuna pa kukimbilia kama watu asubuhi tu wametuamkia kama hivi, alafu kabla ya mechi, yani siku kabla, hatari wewe. Sasa naomba tutulie wakati viongozi wetu hapa anakuja michezo sikivu, au sio? Ndio maana pewa maji tunalizika, si ndio bwana? Lakini kuna mtu hapo nimeongea naye katoka Katavi, yani kuwahi jogging, yuko hapa. Yuko wapi yule kijana kutoka Katavi yule? Yuko wapi? Sogea hapa. Ngoma ngumu hiyo Katavi hiyo, rais, makamu wa rais, umeona? Jambo la kitaifa hiyo. Ngoma. Katavi hiyo. Baba basi. Mkurugenzi umeona? Ngoma hiyo katoka Katavi yuko hapa. Alafu yani yeye kukimbia kwake alikuwa anagaragara. Sio kwa nini anagaragara, kwa amini atafika hapa. Kwa hiyo shukrani, kapumzike. Viongozi hapa hapo wamekuona, umewakilisha watu wa Katavi huko. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii jamani kumkaribisha kwanza kishoti tu kabla sijakaribisha viongozi kutoka chama cha Temeke Teja Kitunguu kwa uchache tu, na kama kuna kiongozi wetu wa chama chochote aje kwa uchache tu atoe shukrani. Karibu Kitunguu.
Michezo. Mama vipi? Eh bana, kama alivyonitambulisha MC hapa kakangu MC. Mimi naitwa Ramadhani Kitunguu. Ndiye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano chama cha Jogging wilaya ya Temeke. Lakini niambiwa tu niseme kwa uchache. Mmoja ya urithi ambao Mwalimu Baba wa Taifa ametuachia katika taifa letu, ukiacha Mwenge wa Uhuru ambao uko Dar es Salaam tunaukimbiza katika wilaya zetu tano hizi, urithi mwingine ambao Baba wa Taifa ametuachia ni klabu ya Yanga. Wote tunalitambua hilo. Kwa hiyo tukio ambalo tumelifanya leo sisi watu wa michezo kushirikiana na klabu ya Yanga ni tukio la kizalendo, au sio? Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kutoka Temeke, tunasema asanteni sana, tuko pamoja.
Basi kama ulivyosikia huyo ni afisa habari wa chama cha Jogging Temeke Teja. Na hili jambo la kitaifa maafisa habari kama maafisa ujumbe. Lakini nisingependa kuchelewa sasa, namkaribisha mkurugenzi wa wanachama, si mwingine Mheshimiwa Mfikira, yeye ataongea, lakini atakaribisha cabinet yake ambayo anajua. Karibu sana kiongozi.
Mazoezi safi.